Wale pamoja na baba na hapa baba mwana hapo uwanja wa Benjamin Mkapa. Sijui nini kimewaleta, lakini wamechoka kama ndio CR Belouizdad. Mlikuwa CR Belouizdad, mlikuwa kwa Young Africans.
Leo wewe unatoa wapi nguvu ya kuibeza Yanga leo? Nguvu ya kuibeza Yanga leo huwezi kupata. Yaani binafsi nilikuja kama Belouizdad, lakini baadaye baada ya dakika 46 kufika goli ngapi kufungwa? Nikaa upande wa Yanga, nitafanyaje? Lazima niwe mzalendo, umeona? Leo nilihamia kwa Yanga kwa sababu kitu alichokifanya leo ni maajabu, maajabu. Yanga wamewini sehemu kubwa sana. Unaona kabisa klabu bingwa hii ndo Yanga. This is the football. Huwezi kuibeza Yanga kama ni shabiki wa mpira. Kama ni shabiki mwenye akili timamu, unasema yes, this is Yanga. Huu ndo mpira. Na Tanzania tunataka timu za namna hii. Tunataka upeo mkubwa wa viongozi wa namna hii. Yaani viongozi wote wako jukwani pale wanaangalia hii Yanga inacheza. Kama kuna pengo mtu akizingua anawekwa pembeni. Kwa hiyo tumeona kabisa viongozi wamefaulu sehemu kubwa, wachezaji wamefaulu sehemu kubwa. Leo hakuna mchezaji hata huyu wa Yanga ambao unaweza kumbeza. Wachezaji wote wameperform. Ukienda kumwangalia Pacome, Pacome alikusanya kijiji cha watu. Kawapeleka mbele, kawarudisha nyuma na akatoa pasi. Unaona kabisa yes, huu Pacome uwezo wa mpira nao mguuni. Watu wanazungumza tu Pacome, Pacome, Pacome. Sisi tangu mwanzo tulizungumza Pacome ni mchezaji. Tumeona kweli leo kaonyesha Yanga imefuzu. Umeona imepita moja kwa moja. Unaizungumziaje Yanga? Lazima uizungumzie kwa mazuri mpaka sasa hivi. Yanga imefuzu. Malengo yake Yanga ilikuwa ni makundi. Huyo kaingia robo. Umeona robo ashangaa utamuona sehemu nyingine. Kwa namna wanavyojituma hivi tunaenda kuiona Yanga mbali sana. Tena sana.
Baba mwana. Unaweza kumpigia makofi mara tatu Gwede ama bado unaamini Gwede wamepigwa?
Gwede wamepigwa, lakini ukiniambia Engineer Hersi Said nitampiga hata saluti, sio makofi tu, kwa sababu kabla ya kuwasifia wachezaji wote wa Yanga Afrika lazima umsifu Engineer Hersi Said.
Rudini hivi kidogo. Msisogee sana.
Na mimi na mara nyingi katika ubora siangalii katika pitch, naangalia nje kwanza ya pitch. Uongozi wa Yanga 95% uko pamoja, yani kwamba 95% viongozi wa Yanga Afrika wapo katika sehemu moja. Kwangu mimi huwa siangalii sana kwenye pitch, kwa sababu hizi timu Simba na Yanga kabla kwenda kwenye pitch lazima ujue nje ya uwanja kuna nini. Yanga Afrika wamefanikiwa, usingemjua Pacome Zouzoua bila engineer, usingemjua Aziz Ki bila Engineer Hersi Said. Mudathir Yahya anasajiliwa Yanga Afrika. Wengi tuliamini kwamba Mudathir kaisha, Mudathir kaisha, lakini leo hii Mudathir na sijui ile simu huwa anampigia nani.
Faisali.
Mimi nachojiuliza, kumbe hapo jibu huenda ikawa ni sahihi.
Simu anampigia Fei.
Huwa najiuliza kwa nini Mudathir akifunga anapiga simu.
Fei anampigia.
Yote tisa inaonekana Fei Toto na Mudathir Yahya mganga wao ni mmoja.
Ila sema yule mpiga simu bwana hatari. Yule mpiga simu amewaka. Yaani yule siku akipokea huyo anayempigia simu sijui itakuwaje. Naona atakuwa anafunga goli 5 kwa kila mechi.
Yule bwana, yule mpiga simu, viongozi wa Simba wamezuula naye kwenye Velosa, wamezuula, wameenda Salamandasi, wameenda wapi, wameenda wapi.
Yule ni Iniesta.
Walivyomwaga tu injinia akamuona, akamtia saini, akaja Yanga Afrika.
Kwa hiyo ndio maana anapiga simu.
Mimi ndio maana yani wewe na simu zile mbili.
Mimi najua wewe huyu unasikia?
Simu zile kwa Chama, simu zile kwa Faisali, kwa watu wawili.
Huyu hajui. Hapana, huyu hajui. Mudathir Yahya mara ya mwisho kwenye mechi ya Azam Football League.
Wale ndugu zao na goli la kafu jamani. Wanaamini kama Wasomalia.
Sisi tunaangalia mpira na kabla kuangalia mpira huwa tunaangalia matukio. Mudathir Yahya na Faisal inaonekana mganga wao ni huyu mmoja. Ile simu Mudathir hampigii kiongozi wa Simba wala mwekezaji wa Simba.
Waarabu sema yote. Mwarabu sema yote.
Ile simu anampigia Feisal Salum Feitoto kwa sababu siku ile wanacheza Yanga Afrika na Azam. Feitoto kama unakumbuka, Faisal kapigwa faini, Mudathir kapigwa faini.
Mwarabu sema yote.
Unajua ni ya nini? Yule mganga wao ni mmoja.
Sema pia mimi naona itakuwa anawapigia simu labda
Mwarabu sema yote.
Mganga wao
waajili wake wa zamani. Kwa sababu gani?
Gwede ana goli.
Wale walimwacha Mudathir, wamemwacha kwa dharau.
Gwede ana goli la kafu hiyo jamani. Gwede msimsahau Gwede.
Waarabu semeni yote.
Ndio maana Mudathir akifunga anapiga simu kwamba mimi bado niko kwenye piki. Ni kweli yule mwamba amewaka babu. Mwamba amewaka. Kila mechi lazima afunge.
Waarabu semeni yote.
Afu goli analofunga ngumu. Goli kabisa kapiga kweli kweli. Mua.
sijaliona, umeliona?
Wewe hujaliona usikome na bomba la goli oya we.
Yanga Afrika hiyo.
Ile goli likifungwa Simba, bomba la goli, goli la bomba.
Bonge la bomba. Lakini bwana tuache wote.
Afunge nani?
Tuache wote.
Alifunge nani Simba?
Mpira unaonekana.
Simba Chama.
Mpira unaonekana. Kiufupi, hatuzungumzii mambo ya makando kando nini.
Chama.
Yanga Afrika amefanikiwa. Kiongozi wenu mlindeni.
Kiongozi wenu tukimsajili sisi ndio mmeisha.
Tuna mpango huo. Tunaenda kumsajili engineer. Huo mpango tunao. Tunamsajili engineer. Wewe tunaweza. Simba kuna hela. Engineer tunamchukua yule. Wao si walimweka kama kapu la miogo. Sisi tuna angani kwenye ndege. Yule engineer ni kiboko. Tunamchukua yule engineer, tunaiua Yanga. Kwisha kabisa.
Shukrani.
Nashukuru.